Mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika taarifa yetu ya habari. Kumbuka bado tunaendelea kuangazia mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati, na kama utakuwa unakumbuka ni kwamba tunazunguka katika kampeni ya ushirikishwaji wa wananchi juu ya maendeleo ya mradi huu wa uboreshwaji wa reli ya kati, na leo tuko wilayani Uyui mkoani Tabora, kijiji cha Karangasi, na hapa timu ya wataalamu wa masuala ya kijamii kutoka shirika la reli Tanzania TRC ilitia kambi hapa na kuweza kuzungumza na wanakijiji wa hapa. Kuna faida nyingi sana ambazo wananchi wa hapa wameweza kuzipata kutokana na mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati. Kuna mambo takriban mawili ama matatu ambayo tunakwenda kuyatazama. Karibu uende ukawasikie wenyewe, ikiwemo mwenyekiti wa serikali ya kijiji, lakini pia wananchi, wakina mama ambao wanajishughulisha na biashara, wakizungumza juu ya faida ambazo wamezipata kutokana na mradi huu wa uboreshwaji wa reli ya kati. Jina langu ni Hemed Mohamed. Karibu sana.
Mimi niseme tu kwamba katika mradi huu ninashukuru kwa mambo ambayo pia nimeweza kuyafanya ya kimaendeleo, kuchangia asilimia fulani ya kimaendeleo katika kijiji chetu. Kwa vijana wetu, wakati ambapo hawajapata ajira, walikuwa ni watu wa kukaa mitaani na pia hata uharibifu ulikuwa unatokea. Nadhani kwa miaka iliyopita nyuma kulikuwa kunatokea wizi hapa mnadani, wanaiba simu, wanafanya nini, lakini baada ya kupata ajira, asilimia kubwa ya vijana, nikaona hali hiyo imetulia na vijana wanaendelea kuchapa kazi na kufanya jitihada kwa maendeleo kwa kile wanachokipata katika mradi wenu, na wengine tayari wameshajikwamua katika hali ngumu wakafikia katika hali iliyo afadhali kidogo.
Hali yangu ilikuwa sio nzuri kwa sababu nilikuwa kipato changu hata 1000 ilikuwa sipati, lakini kwa sasa na uwezo wa kukusanya angalau 200,000 kwa siku moja kupitia miradi ambayo nimeipata kutoka CCE. Kwenye mradi nimefanya kazi ya mwaka mmoja na miezi 4. Nina watoto wawili ambao mmoja yuko form 4, mmoja yuko form 3. Wanasoma vizuri tu na wengine wako shule ya msingi.
Walivyokuja yani watu wakawa ni wengi sana, kwa sababu walikuwa na waajiri watu wengi. Kwa hiyo watu wakawa ni wengi sana, wakawa wanakula kwa kasi. Kabla hawajaja tulikuwa tunapika kiasi. Tunapika kiasi sio kivile yani. Kama wali unaweza ukapika labda kilo 2 au kilo 1.5. Baada walivyokuja pale, mtu anaweza akapika hata kilo 5, kilo 6. Niliweza kupata manufaa labda kununua vyombo mbalimbali vya biashara, kufanyia biashara na kuweza kupata manufaa ya kuwasomesha watoto.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, moja kati ya maeneo ambayo yamefaidika na mradi huu wa uboreshwaji wa reli ya kati ni hapa katika shule ya msingi Karangasi. Hapa mkandarasi aliweza kusaidia katika ukarabati wa madarasa ikiwemo kupaka rangi, lakini pia kurekebisha eneo la sakafu. Tutakwenda kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule, lakini pia mtendaji wa kijiji cha Karangasi. Karibu sana.
Ukarabati wa madarasa mawili katika shule ya msingi Karangasi ulifanyika mwanzoni mwa mwaka 2019. Madarasa haya yalikuwa katika hali mbaya, hasa katika upande wa sakafu yake na kuta zake.
Hali ya darasa ukweli, kulikuwa na mashimo, kulikuwa na hali mbaya sana kabla ya matengenezo. Nafikiri baada ya matengenezo ndio hali imekuwa nzuri kama inavyoonekana. Kulikuwa na mashimo, hali ilikuwa mbaya kwa sababu simenti ilikuwa imebanduka yote hii sakafu. Vumbi lilikuwepo la kutosha, sababu wanafunzi wanapokuja darasani shuleni wakiwa wasafi, ile wanapofanya usafi wanachafuka. Alafu wanaposoma bado kunakuwa na vumbi ile inawaathiri kwenye hata katika upumuaji wao.
Lakini walipoyarekebisha haya madarasa mawili, wanafunzi wamepata sehemu nzuri ya kujifunza, wanatulia. Hilo jambo la kwanza. Lakini nje ya hapo pia na mazingira pia yanawavutia kukaa darasani. Kwa hiyo mazingira yakimvutia mtoto, nafikiri anapenda pale anapokaa.
Naam, ni matumaini yangu kuwa umeona mojawapo kati ya faida nyingi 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 za mradi huu wa uboreshwaji wa reli ya kati. Mtazamaji wa TRC Reli TV, hayo ni machache tu na tuna mengi zaidi ya kukuonyesha wakati tukiendelea kuangazia kipande hiki cha Itigi mpaka Isaka. Kwa niaba ya mpiga picha Aziza Charles, jina langu ni Hemed Mohamed na hii ni TRC
Reli TV.